Baada yao kujeruhiwa vibaya kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi eneo la Mowlem, eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia, kufuatia mzozo wa umiliki wa ardhi yenye ekari 40, huku wakazi wakijitokeza na kuandamana kufuatia hali hiyo. Mwanahabari wetu Isaac Famba yupo katika eneo hilo na ana taarifa ifuatayo.
Ni kwenye kituo cha matibabu cha Anderson kilichopo katika eneo bunge la Endebess ambapo tunapatana na nyuso hizi zenye huzuni zikiashiria uchungu wa masaibu ya kupigwa risasi kwa watu hao. Kwa mujibu wa waathiriwa, hali hii ilijiri baada yao kujipata kwenye eneo la tukio, wasijue la kufanya bali kutetea maisha yao.
Ilikuwa mwendo wa saa 12:30. Si tulisikia tu ati watu wanakuja kutuvamia. Wazee wakasema tuamke tuone shida ni nini, tuwaulize shida ni nini na maneno iko kotini. Sasa vile nilienda kufika kuwauliza, maaskari hawakutaka kusikia, hawakutaka kutusikiliza. Wakasema ati sisi tumekuja kuwapiga, na wakaanza kupiga marisasi. Wakapiga marisasi, wakapiga marisasi. Sasa tukakuwa watu wanapiga nduru, wanapiga marisasi. Mimi kidogo tu nikastukia nimepigwa hapa. Nikapigwa risasi hapo kwa kiuno. Kapigia hapa ikatokea hapa na ikanishika na mkono hapa.
Ni hali ambayo imewaghadhabisha wenyeji ambao kwa sasa wanaishi kwa hofu kubwa kufuatia mzozo huo ambao umepelekea baadhi yao kujeruhiwa.
Sasa hivi tuko na kotini, kesi iko kotini na ina uamuzi wake ni 2020 tarehe 23 mwezi huu wa 4, next week. Hawataki ngoje uamuzi kwa sababu huo uamuzi huo ni wa ukweli na ni kwa sababu madirector wenyewe wamepeleka kesi kotini, wenye wanamiliki shamba ambayo search inasoma jina yao. Hawa hawana chochote ambayo wako nacho ni satua mbele ya koti.
Tulikuwa tunaomba serikali, tunaomba rais aweze kuangalia hii maneno inaendaje, na tunaomba Kindiki aweze kukuja kutoa OCS Endebess na OCPD, maana hawa ndio wamekuwa watetezi, wamekuwa wanaficha majambazi.
Serikali ya kaunti kupitia waziri wa ardhi Bi Jane Rose Mutama imependekeza kuwepo na mazungumzo baina yao na wahusika wa pande zote mbili.
Sisi kama serikali ya kaunti tunataka kuomba wale ambao ni walalamishi waje tukae kwa meza moja pamoja na county government pamoja na national government security, tujadiliane ili ikiwa ni ukweli watu hawa wanafaa kukuwa evicted watolewe kwa njia ya ubinadamu.
Wakili wa wakazi hao Edward Waso ameisuta vikali idara ya polisi eneo hilo na kuitaka kufuata sheria ili kuepuka uhasama ambao umepelekea wenyeji kuishi kwa hofu kubwa.
OCPD anatumia hii order ya kutoa watu wanne kwa shamba, kutoa watu wote karibu 3,000 kwa shamba. Tukimuengage kama mawakili kumuuliza atupatie order ambayo anatumia kutoa wananchi kwa shamba, anasema hiyo si kazi yake.
Kwa sasa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA imetakiwa kuingilia kati na kufanikisha uchunguzi kuhusiana na kisa hiki. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Bila shaka taarifa hiyo yake.